Yangu naitwa Fatuma Mpoichao. Mimi kiongozi wa nyumba kumi hapa Kaloleni Maram. Ilikuwa asubuhi saa 1:40 nikapigiwa simu na Mlamba, akaniambia nguwe, tokeni muone hapa kwangu vituko. Ndio mimi nikamwamsha mzee, nikamwambia tuende, tunaitwa na Mlamba. Kweli tulipofika hapa hivi kwa Mlamba hapa kwa geti, tukaona mtoto ametupwa. Tukiangalia hivi ni mtoto kabisa, tukaona miguu, tukaona kichwa, tukamwangalia vizuri, tukafanya hivi na kijiji, tukaona ni wa kiume. Tukaanza kushangaa ni nani amefanya hivi. Na mimi nikaanza kuita hata wenzangu, nikaita majirani, kuna wenye nimewapigia simu wakakuja, majirani wakaangalia ni kweli. Mzee wa mtaa pia nikamuita akakuja, akaona ni kweli. Ndio mimi mzee wa mtaa akasema acha tumpigie sub chief, akampigia sub chief. Sub chief akasema hiyo mkaripoti wapi? Polisi, nyumba kumi aende. Ndio mimi nikaenda kuripoti polisi. Niliporipoti polisi pale nikawaelezea, wakasema ai ni wapi? Nikawaelezea ni hapo Mara Kaloleni. Ndio nikakaa pale, wakasema ngoja tungoje mtu wa picha ndio tuende mama. Mimi nikakaa hapo kama masaa 2. Ndio nikakuja na maskari hapa, wakikuja kweli wakaona ni mtoto, wakapiga picha na wakachukua details zangu wakaenda.
Ndio, huyo mtoto anakaa ni wa miezi mingapi hivi?
Kama mimba ya miezi 5. Hiyo ni mimba ya miezi 5.
Na ni kisa ambacho umewahi kushuhudia kisa kama hiki?
Sijaiona, leo ndo mara yangu ya kwanza. Nasikiaga watu wanang'ong'a mimba lakini sijaiona hata siku moja. Mimi mwenyewe hata nimefika hapa nikaanza kutetemeka.
Ndio, kwa hivyo hauwezi dhani kama ni mtu wa hapa hapa ama anaweza kuwa ni mtu ametoka mbali akaletwa.
Sasa tumeanza kuhisia kama ni wa hapa ama ni wa mbali, maana si unajua siku hizi mtu anaweza ona hapa kwa kijiji changu nikifanya hivi nitajulikana haraka, maana watu watajua mimba imeenda wapi.
Ndio, wacha tuweze kupata maoni ya mwingine hapa. Anza tu, jina ni nani na uliweza kushuhudiaje kisa hiki?
Kwa majina naitwa Dama Katembe. Nilikuwa nimelala, nikasikia sauti naitwa na jirani, "Mama Kemodi, Mama Kemodi, toka!" Nikashtuka nikatoka. Nilipotoka nikafika nikakuta ni mtoto, mtoto ni wa kiume.
Kwa hivyo umejua saa hiyo jua
Hata mimi nimeshangaa sana, hatuje kuona kitendo kama hiki. Kwa hivyo tunasema hichi kitendo kiache, maana hata sisi tuko wanawake, lakini tunashangaa sisi wanawake, mbona tunajiaibisha vibaya hivi? Hata kama ni mtu wa karibu, hiyo ajitokeze, yani ajitokeze aseme, maana hata si ni wanawake, lakini hichi kitendo tumeshangaa.
Ndio, na jaribu tu kutuelezea wewe ulikishuhudia vipi kisa hiki?
Kwa majina naitwa Michael Chalo, mimi ni mkaaji wa hapa Kaloleni. Mimi nimesikia asubuhi watu wakipiga kelele kwa ploti wakisema ai, mpaka hiyo ni kesi mpaka ni ya polisi. So mimi ndio nikaamka nikauliza nini, waniambia kuna mtoto ametupwa hapa mahali nyumba ya ploti yetu. So kutoka nikakuta ni mtoto wa kiume, mtoto mdogo. Kaulizana hapo kama majirani hivi, kuna mtu ako na mimba hapa? Tukasema ah, tukakuta hakuna mtu ako na mimba. So hii kitu tunaona si hapa, ni mtu ametoka mbali amekuja kututupia hapa.
Ndio, na acha nimalizie na mmoja wa kazi hapa. Anza tu, jina ni nani na ulishuhudiaje kisa hiki?
Kwa majina mimi naitwa Sera Zale, naishi hapa Mara. Nami pia nimeamshwa na makelele, tumefanya kugongewa na majirani. Na mama wa nyumba kumi ametumana majirani wote watoke. Sisi tukatoka mbio, hatukujua ni nini. Kufika napatana na kakitu kadogo, nashangaa kumbe ni mtoto, mtoto mdogo, anakaa mtoto mchanga. Tukashindwa, mimi hata nimetetemeka, hata nikashindwa kabisa, maana mimi ni mwanadamu na mimi ni mama. Nimeshtuka, hichi kitendo kweli si kitendo kizuri. Imekuja ikaweka kwa jirani hapa, jirani mwenyewe ameshtuka, yaani kila mtu ameshtuka. Kwa hivyo hichi kitendo si kitendo kizuri. Mtoto anakaa ni mtoto mdogo wa miezi 5, lakini tumeona tuite polisi baadaye.
Ndio.
Wazee wa nyumba kumi wameita polisi, wakakuja, wakamchukua, wakaenda naye.
Na polisi wamesema vipi?
Kwa hivyo umejua saa hiyo jua.
Wamesema tuendelee na uchunguzi.
Ndio, na kulingana na wewe mzee wa nyumba kumi, tuelezee polisi walipofika hapa baada ya kushuhudia kitendo hiki wameweza kutoa kauli ipi?
Polisi ametuambia kama yule tuseme inspector amesema huyu mtu sio mbali, hata sasa hivi labda yuko hapa hapa anawasikiza, na kama yeye hayuko lazima ametuma rafiki yake asikize vile kunaendelea.